Namsikiliza mwenyekiti Murtaza Mangungu, na Murtaza mimi ni mzee wangu, tunaheshimiana sana.
Ndio, ndio, ndio.
Nimemsikiliza, moja kati ya kitu ambacho amesema sikubaliani nacho ni kwamba Orlando Pirates walivyokuja Tanzania waliruka ukuta na wao kuna matukio ambayo waliyafanya. Unajua, kimsingi kosa moja halihalalishi kosa la pili. Kama Orlando Pirates waliruka ukuta na wao walifanya matukio mengine ya kishirikina, msingi wake sio na wewe kwenda kuwasha moto mchana kweupe. Msingi ni kupeleka malalamiko. Na Simba kwangu mimi katika season 5 za hivi karibuni, hata kama season hii iko possibility wanaweza wakapoteza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini kwangu itaendelea kubakia kuwa timu bora kutoka Tanzania kwenye season 5 zote mfululizo na hii ikiwemo. Nadhani huu ni wakati ambao Simba wanapaswa kujikita zaidi kwenye sayansi, kuachana na hizi science scheme.
Ai,
Wangejikita zaidi Simba kwenye sayansi, waachane na hizi science scheme kwa sababu haziwezi kuwapatia ubingwa wa Afrika.
sayansi, waachane na science scheme.
Ubingwa wa Afrika unapatikana kwa kuintroduce sayansi ya mchezo wa mpira wa miguu, sio science scheme. Orlando Pirates ambao tunawazungumza sasa hivi wako hatua ya fainali. Ndio maana nasema Simba anapaswa kuachana na science scheme, ajikite kwenye sayansi. Kwenye season 5 za hivi karibuni, Simba ndio my best team kutoka hapa nyumbani Tanzania. Ukisema kwamba hizi ni mind games ambazo Simba alikuwa anazicheza, okay, zimempeleka wapi? Ndio maana nasema kuna sayansi na science scheme. Kama Orlando Pirates tunaamini walikuwa wanacheza mind games, wako finali. Yaani hao watu ambao wanashindana na Simba wako finali. So Simba anaweza akawa anapoteza muda kwenye vitu ambavyo havisaidii timu. Kama hizo mind games ambazo Maeso unaziita zingekuwa zina work, Simba angequalify na kwenda hatua nusu finali. Kwa maana nasema hata makosa mawili hayafanyi jambo kuwa sawasawa. Kama Orlando Pirates walicheza hiyo michezo ya mind games na wamequalify, wamekwenda hatua ya finali, Simba alifanya mind games na ametoka kwenye quarter finals, haijaweki kwa upande wa Simba.
No, lakini mwisho wa siku kwamba hata unapofanya hizo mind games, kwa vyovyote itatakiwa mmoja atakuwa mshindi. Yuko mwingine atafanya mind games na asifanikiwe, na mwingine atafanya mind games atafanikiwa. That's all. To me, yeah.
Ushauri wangu kwa Simba, Simba ajikite kwenye sayansi ya mpira. Science scheme haitoipeleka timu kule ambako watu wanaota kuiona timu inapata mafanikio.